Tuzungumze na wazazi na walezi na jamii kwa ujumla. Na hapa tunataka tuwape ujumbe. Ujumbe ni kwa jamii nzima, kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki yao ya msingi. Haki zote za msingi watoto wanazipata. Kwa mfano, tunaomba wanajamii, wazazi na walezi, na tunawaambia kwamba hakuna sababu inayomfanya mtoto kumzuia, inayompasa mtoto kumzuia kwenda shule, iwe ni kazi za nyumbani, iwe shughuli za kiuchumi, kwenda shambani, kufanya biashara, mambo mengine, mila au uzembe wa aina yote. Hakuna sababu katika hizo zilizotajwa ambayo inaweza kumfanya mtoto asipelekwe darasani kusoma. Lakini pia tunawaambia wazazi na walezi na jamii kwa ujumla, elimu ya mtoto ni kipaumbele cha familia na jamii nzima kwa ujumla. Zipo faida nyingi zimetajwa hapo nyuma za mtoto anapokuwa amepelekwa shuleni kusoma. Tunao viongozi mbalimbali, hawa pia wana wazazi. Wazazi walifanya msisitizo wakasimamia watoto kwenda shuleni, na leo ndo wanatuongoza sisi kama taifa. Wito kwa wazazi, wito kwa jamii na wito kwa walezi. Tunaomba kuwe na ushirikiano. Tushirikiane kati ya wazazi, walezi, viongozi wa dini, viongozi wa mila na serikali kulinda na kuendeleza elimu kwa watoto wote. Na kila mmoja awe balozi wa elimu katika familia na jamii yake kwa ujumla. Huu ndio wito ambao tunawapa jamii ya Wanamtama na jamii ya Watanzania kwa ujumla popote pale wanaposikiliza. Tunaomba ushirikiano kati ya wazazi, walezi, viongozi wa dini, viongozi wa mila, viongozi wa serikali, walimu, ili kulinda na kuendeleza elimu kwa watoto wote. Tunazungumza watoto wote hapa, maana yake mtoto wa kike, mtoto wa kiume na hata watoto wale wenye ukinzani na sheria. Lakini pia tunaomba kila mmoja kwenye jamii awe mlinzi wa mtoto, lakini pia awe balozi wa elimu katika familia na jamii kwa ujumla.